Zaidi ya 12, na nitaeleza orodha yake baadaye ya watakao kuwepo. Yatasemwa mengi, lakini ukikava tu kile kitu cha nusu saa au lisali moja, yako mengi unakuta yatasemwa na waziri wa nishati. Yanaweza bado yakaendelezwa kuwa story na mipango mbalimbali katika usambazaji wa umeme katika mkoa wa Morogoro. Inawezekana pia yakawepo mengine ya mipango yao katika nishati nchi nzima. Lakini vile vile kwa upande wa upatikanaji wa maji, kwa upande wa utatuzi wa migogoro ya ardhi, upimaji wa ardhi, mpango wa matumizi bora ya ardhi na mengineyo mengi. Ziko story nyingi, naamini mkizichambua kwa taaluma zenu kama ambavyo mmekuwa mkifanya wakati wote, tutaweza kupata mengi na tukahabarisha vizuri sana umma. Lakini ukiweka masuala ya fedha, tumeingia katika mwaka mpya wa fedha 2019 2020. Ni miezi mitatu minne tu tangu bajeti mpya ilipoanza kutekelezwa. Yako mengi ambayo yataelezwa na waziri wa fedha. Yako mengi yatakayoelezwa na wataalamu wetu kutoka TRA. Lakini vile vile Wizara ya Viwanda na Biashara, yako mengi kuhusiana na mambo ya EPZ na mambo mengine kadha wa kadha, bila ya kurudia na kupoteza muda wenu. Kwa ambao naloomba tu zaidi, hivi tulivyo hapa, basi mjitahidi na hata hiyo kesho, mimi naamini mtapata story nyingi za kuweza kurusha hata mwezi mmoja na umma ukaweza kuhabarika vizuri. Lengo letu kama mnavyofahamu, tumepanga kufanya mikutano ya aina hii nchi nzima na tayari tumeshaanza katika mkoa wa Arusha, tumefanya pia mkoa wa Ruvuma, tumeshafanya pia katika mkoa wa Mtwara pamoja na Lindi. Na tunaendelea kufanya hivyo kuhakikisha kwamba ndani ya miezi michache sana tutakuwa tumemaliza mikoa yote nchi nzima. Lengo letu kubwa hakuna jingine, ukitambua kwamba sekta yetu binafsi ndio tunayoitegemea katika ukuaji wetu wa uchumi. Sekta yetu binafsi ndio tunayoitegemea tukitambua kwamba ndio engine ya taifa letu. Kwa hatuna shaka na tunalazimika kuhakikisha kwamba tunakuja kuwasikiliza wafanyabiashara wetu, tunakuja kuwasikiliza wawekezaji wetu, kuweza kuona ni kwa namna gani wanaendelea na utekelezaji wa majukumu na uwekezaji wao pamoja na biashara zao kwa level mbalimbali, kwa ngazi mbalimbali, wafanyabiashara wa chini, wa kati na mkubwa, lakini vivyo hivyo kwa wawekezaji wetu. Kwa lengo letu kubwa ni kuwasikiliza, lakini pia kuona ni kwa namna gani tunaweza tukatatua changamoto mbalimbali ambazo wanakumbana nazo katika utekelezaji wa majukumu yao ya uwekezaji na biashara. Lakini vile vile kama ambavyo nimeeleza, tunawategemea katika ukuaji wetu wa uchumi, tunawategemea katika mapato ya taifa letu, lakini vile vile katika kuboresha huduma mbalimbali za kijamii. Kwa hakuna shaka ni lazima kama serikali tuone ni kwa namna gani tunaendelea kuimarisha ushirikiano ambao tunao kati yetu kama serikali pamoja na sekta binafsi. Lakini vile vile hawawezi kukua. Tusingependa kuwaona wako vile vile walivyo katika kiwango kile kile. Tungependa kuona kila mwekezaji na kila mfanyabiashara basi anaweza kuimarika zaidi na anaweza kukua na kusogea hatua moja katika uwekezaji na biashara alionayo. Na kwa kufanya hivyo, ni lazima kuona ni kwa namna gani tunaweka mazingira wezeshi na mazingira bora zaidi ya kufanya biashara na uwekezaji kwa maslahi ya uchumi wa nchi yetu. Lakini vile vile, ndugu zangu wanahabari, tunatambua na mmekuwa mkishuhudia namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kupitia serikali hii ya awamu ya 5 ambayo anaiongoza, kwa namna ambavyo yeye mwenyewe na serikali nzima kwa ujumla imeweka mkazo katika kuitambua sekta binafsi kama ambavyo nieleza, ndio ambayo ni engine ya kukuza uchumi wetu, pato letu la taifa, lakini vile vile ustawi wa jamii yetu utaweza kukua na kuimarika kupitia sekta binafsi. Lakini vile vile mmekuwa mkisikia mara kwa mara kutoka katika mawaziri mbalimbali, lakini vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu, Mheshimiwa Makamu wa Rais pamoja na Mheshimiwa Rais mwenyewe, ambapo tumekuwa tukielezea mwelekeo wa serikali yetu haswa hii ya awamu ya 5, ambapo wote mnajua ni kwamba tumejikita katika ujenzi wa uchumi wa viwanda na tukitambua kwamba ndio namna pekee ambapo tunaweza tukakuza uchumi wetu kwa haraka. Lakini vile vile na uhakika mmekuwa mkitufuatilia Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji pamoja na Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na Wizara ya Fedha na wizara nyinginezo, kwa namna ambavyo tumedhamiria kuweza kuondoa kero na changamoto mbalimbali ambazo zinawakumba wawekezaji na wafanyabiashara. Na lengo letu sisi ni moja tu, kuona ni kwa namna gani tunaendelea kutengeneza mazingira ya kuwekeza zaidi, lakini hatimaye kukuza uchumi wetu, na hasa tukitambua kwamba wawekezaji hawa wanabadilishana taarifa. Wawekezaji wa ndani pia hawalazimiki kuwekeza Tanzania kwa sababu tu ni Watanzania. Wanaweza pia wakawa na fursa hata kama ni Watanzania wakaenda kuwekeza nje ya nchi. Lakini vivyo hivyo kwa wawekezaji ambao wanatoka nje ya nchi kuja kuwekeza hapa nchini na wafanya biashara nao pia wanaangalia vigezo kadhaa, ni kwa nini aje awekeze Tanzania na ni kwa nini asiende kuwekeza katika nchi nyingine. Kwa ndio maana tunalazimika kuona ni kwa namna gani tunawasikiliza, tunatatua kero na changamoto zao, lakini zaidi kuboresha na kuweka mazingira wezeshi kwa ustawi wa biashara na uwekezaji wao. Hivyo basi, kwa kusema hayo, tunaendelea kuhakikishia wawekezaji na wafanyabiashara kwamba tutaendelea kushirikiana na sekta binafsi ili kuondoa changamoto mbalimbali zilizopo kwao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na ustawi bora wa uwekezaji na biashara nchini. Lakini vile vile tunaendelea kudhamiria kuhakikisha kwamba tunakuza mchango wa viwanda na haswa viwanda vya kuongeza thamani ya mazao ya kilimo. Na nafurahi ukiangalia hapa Morogoro ni mkoa wa kilimo na ufugaji. Na lengo letu kubwa, tukitumia vizuri sekta hii ya kilimo, mifugo pamoja na uvuvi, kwa hakika tutaweza kuongeza fursa nyingi sana za mazao kwa ajili ya masoko yetu, masoko ya mazao yetu ya kilimo, mifugo na uvuvi, na hatimaye tutaweza kukuza ajira kwa Watanzania hususan waishio vijijini ambao ndio wengi. Lakini vile vile wote tunatambua ni kwa namna gani sekta yetu ya kilimo ambavyo ina mchango mkubwa sana katika ajira, lakini katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini vile vile kama serikali, azma yetu ni kuendelea kuboresha na kuongeza ubora wa maisha ya mwananchi wa kawaida kwa kuhakikisha kwamba tunakuwa na huduma bora za afya, tunakuwa na elimu iliyo bora ambayo inapatikana kwa watoto wote bila kujali kipato chao na hali zao, lakini vile vile kuhakikisha kwamba nishati ya umeme inapatikana kwa wote pamoja na huduma ya maji, lakini vile vile ipatikane kwa urahisi na kwa ukaribu na kwa gharama nafuu. Na ni kupitia mafanikio ya jitihada mbalimbali za serikali kama ambavyo mmekuwa mkifuatilia, hatuwezi kuendelea bila kuwa na ustawi wa sekta binafsi ambayo ndio mwekezaji mkubwa, ndio mwajiri mkubwa, lakini sekta binafsi ndio mlipa kodi mkubwa. Ndugu zangu wanahabari, kama nilivyotangulia wakati wa utangulizi, baada ya kueleza dhamira ya ushirikiano tulionao kati ya serikali na sekta binafsi, ndio maana sasa ofisi ya Waziri Mkuu, Ofisi ya Rais TAMISEMI, Wizara ya Viwanda na Biashara kwa kushirikiana na wizara nyingine mbalimbali za kisekta tunaendelea kuendesha mikutano ya mashauriano kati ya serikali na sekta binafsi ambayo kama nilivyotangulia kueleza itafanyika nchi nzima. Kwa itakapofika Ijumaa tutakuwa tumeshafanya mikutano katika mikoa 7 na tutaendelea kufanya hivyo nchi nzima. Lakini vile vile kwa upande mmoja ni ya mashauriano, lakini la pili pia ni ufuatiliaji kwetu kuona ni kwa namna gani maboresho mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanyika kuhusiana na mazingira ya biashara na uwekezaji katika ngazi ya mamlaka ya serikali za mitaa ni kwa namna gani yanatekelezwa. Ukiangalia katika mamlaka zetu za serikali za mitaa ndipo uwekezaji na biashara zinakofanyika. Na tunaposema mazingira ya kufanya biashara na kuondoa kero au kuondoa urasimu ambao hauna ulazima, kwa hakika tunategemea sana mchango wa sekta binafsi waweze kutueleza wapi kwenye kero, kwa sababu wao ndio wanazishuhudia siku kwa siku na ni rahisi wao kuweza kujua zipi zinahitaji kufanyiwa maboresho zaidi. Lakini vile vile, ndugu zangu wanahabari, naamini mtakumbuka kwamba Mheshimiwa Rais alituonyesha njia tarehe 7 mwezi Juni mwaka huu alipokutana na wafanyabiashara na wawekezaji Ikulu Dar es Salaam. Alituagiza mawaziri wote pamoja na watendaji mbalimbali katika wizara zetu na taasisi za umma kuendelea kusikiliza na kutatua changamoto zinazowakabili wafanyabiashara na wawekezaji mbalimbali nchini. Lakini vile vile mikutano yetu hii tunayoendesha inaenda sambamba na utekelezaji wa kauli mbiu ambao Mheshimiwa Rais aliitoa alipotamka kwamba mwaka huu 2019 ni mwaka wa uwekezaji. Hivyo na sisi waheshimiwa mawaziri kwa kushirikiana na waheshimiwa wakuu wa mikoa tunalitekeleza hilo, tunatekeleza kauli mbiu hiyo ya kwamba mwaka 2019 ni mwaka wa uwekezaji, hivyo tunasikiliza na tunatatua. Kwa mfano hapa Morogoro tunajua kuna migogoro mingi ilikuwepo kati ya wakulima na wafugaji, lakini vile vile migogoro kupitia wawekezaji pamoja na makundi mengine katika jamii na wananchi. Tunatambua ipo migogoro mingine labda kupitia maeneo ya EPZ na maeneo mengine ya uwekezaji. Lengo letu ni kuhakikisha kwamba wananchi wanashiriki katika uwekezaji huu, lakini vile vile wanafurahia na kuona matunda ya uwekezaji na biashara nchini mwao. Kwa tusingependa wakaona uwekezaji ni kero, tusingependa kuona uwekezaji wanaona labda ni laana. Lengo letu kubwa ni kwamba wao wafurahie, waweze kuishi na kufanya shughuli zao mbalimbali za kiuchumi na kijamii, lakini vile vile na wawekezaji wetu waweze kufurahia uwekezaji na biashara ambazo wamezianzisha.
Kama nilivyoeleza, tutakuwa na mawaziri 12. Ziko changamoto ambazo zitatatuliwa pale pale kesho kupitia kikao cha Morogoro, kesho kutwa kupitia mkutano wetu Pwani, na hatimaye Ijumaa kupitia mkutano wa mashauriano katika mkoa wa Dar es Salaam. Ziko changamoto zingine ni za kiujumla au cross cutting. Ziko zingine unakuta ni za muda mrefu, zingine utatuaji wake labda ni wa muda wakati, lakini tunaamini kupitia mkutano tutakuwa nao katika siku hizi tatu, basi utaweza kutusaidia sana, na naamini wawekezaji wetu na wafanyabiashara wataweza kuona matunda na mafanikio yake. Katika mikoa ile mingine minne ambayo tumeifanya, lakini vile vile katika mikutano mingine ambayo mawaziri pia wamefanya katika sekta zao, tumekuwa tukishuhudia na utekelezaji umekuwa ukienda vizuri. Lakini si hiyo tu, mimi naona fahari kwa mikoa hii mitatu tutakayofanya kesho mpaka Ijumaa, na hasa ukizingatia kwamba tunaandaa bajeti nyingine ya fedha ya mwaka 2020 na 2021. Unaposhuka huku chini, so unapoandaa bajeti huko mezani, hujui hali halisi ya wale wawekezaji na wafanyabiashara, inaweza ikawa ni ngumu kidogo. Lakini tunaposhuka kwao, tunaamini kwa yale tutakayopata yatasaidia sana pia katika maandalizi ya bajeti yetu ya kiserikali inayokuja ya mwaka 2020 2021. Kama nilivyoeleza, tulishafanya mkutano wa kwanza Arusha mwezi Februari mwaka huu. Mkutano wa pili tulifanya Ruvuma tarehe 24 Septemba, Mtwara tulifanya tarehe 25 Septemba na Lindi tarehe 26 Septemba, na hatimaye hapa Morogoro sasa kesho tarehe 4 Disemba, Pwani tarehe 5 Disemba na Dar es Salaam tutakuwa nao Ijumaa tarehe 6 Disemba. Pamoja na waheshimiwa wakuu wa mikoa husika Morogoro, Pwani na Dar es Salaam, lakini vile vile kama nilivyoeleza, mikutano hiyo itahudhuriwa pia na waheshimiwa mawaziri 12 nikiwemo mwenyewe kutoka Ofisi ya Waziri Mkuu Uwekezaji, lakini tutakuwa naye pia waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, waziri wa Viwanda na Biashara, waziri wa Nchi Ofisi ya Waziri Mkuu Sera, Bunge, Kazi, Ajira, Vijana na Watu wenye Ulemavu, waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, waziri wa Madini, waziri wa Nishati, waziri wa Fedha na Mipango, waziri wa Kilimo, waziri wa Maliasili na Utalii, pamoja na waziri wa Mifugo na Uvuvi, na hivyo kufanya jumla ya mawaziri 12. Lakini vile vile tutakuwa na makatibu wakuu, lakini vile vile watendaji kutoka katika taasisi mbalimbali za umma kwa mujibu wa namna ambayo tunaona sekta mbalimbali za kiuchumi zimekuwa na uzalishaji katika mikoa hii. Ndugu zangu wanahabari, maandalizi ya mikutano hii yamefanyika vizuri. Nawapongeza sana wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa, wakuu wote wa wilaya kwa namna ambavyo wameshirikiana katika kuweza kufanya uratibu mzuri na kuandaa mikutano hii. Nipongeze mkoa wa Morogoro ambako mpaka sasa tumeona namba inaendelea kuongezeka, lakini vile vile mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Dar es Salaam. Ombi langu tu kwa wawekezaji na wafanyabiashara wasisite kutumia fursa hii muhimu sana. Si mara nyingi unaweza ukawapata mawaziri, watendaji na wakuu wa taasisi katika sehemu moja ndani ya paa moja au under one roof kwa siku moja. Hii ni fursa kwao, na waomba na natoa rai kwa niaba ya serikali waweze kujitokeza kwa wingi, tukitambua kwamba maamuzi mengi yataweza kufanyika katika mkutano huo, lakini pia hoja zingine zitachukuliwa kwa ajili ya ufuatiliaji wa karibu sana. Lakini vile vile kama ambavyo tumekuwa tukisisitiza na ambavyo Mheshimiwa Waziri Mkuu naye amekuwa akisisitiza mara kwa mara, nitumie fursa hii ya mkutano huu na waandishi wa habari kuendelea kuwakumbusha watumishi wa serikali, lakini vile vile watumishi viongozi wengine wenzangu, tunalo deni kubwa sana la kuhakikisha kwamba sekta yetu binafsi nchini inaendelea kukua, inaendelea kuimarika, lakini vile vile tuone kwamba inaendelea kusonga mbele kwa kutatua changamoto mbalimbali zinazotokana na utoaji wa huduma za umma na usimamizi wa sheria na kanuni za biashara. Na hii inatokana na ukweli kama nilivyoeleza kwamba sekta binafsi ndio waajiri wetu, na Mheshimiwa Rais wetu Magufuli amekuwa akisisitiza mara kwa mara kwenye hili na kuendelea kuweka mkazo. Ombi letu na tunatoa rai, watumishi wa umma na viongozi, tuendelee kujitahidi kuimarisha huduma zetu tunazozitoa ili tusiwe kikwazo, bali tuwezeshe sekta binafsi izidi kustawi na kuchangia kikamilifu katika uchumi wa taifa kwa kulipa kodi, kwa kuongeza ajira, kuzalisha bidhaa, lakini vile vile kuweza kutoa huduma bora kwa wananchi. Hivyo kipekee nichukue fursa hii kuwashukuru sana wawekezaji na wafanyabiashara wote ambao wamethibitisha kushiriki katika mkutano wetu wa mkoa wa Morogoro, mkutano wetu tutakaofanya mkoa wa Pwani pamoja na mkoa wa Dar es Salaam.
Na kipekee niwahimize sana wafanyabiashara na wawekezaji wa mkoa wa Morogoro kushiriki kikamilifu katika mkutano utakaofanyika kesho siku ya Jumatano tarehe 4 Disemba mwaka huu katika hoteli ya Glonensi katika eneo la Nane Nane, na tunawakaribisha sana. Kwa upande wa wawekezaji na wafanyabiashara wa mkoa wa Pwani, tunawakaribisha sana tarehe 5 mwezi huu wa 12 saa 3 kamili asubuhi katika ukumbi wa Baraza la Wakunga na Wauguzi Tanzania. Na kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam vile vile tarehe 6 hiyo Disemba Ijumaa saa 3 kamili asubuhi tunawakaribisha sana katika ukumbi wa PTA Sabasaba. Karibuni sana na tunaamini mambo mengi yataweza kusikilizwa, lakini zaidi.